Katika ugonjwa ulioharibu mwili wa Kristo ni udini. Pasipo kujua Yesu Kristo alikuja kuondoa udini, akaja kuleta wokovu. So we need salvation katika mwili wa Kristo. Hatuhitaji madhehebu, tunahitaji Ukristo. Hii imepelekea madhehebu mengi yamekuwa na kutengana, kila mtu anajiona bora, kila mmoja anajiona umuhimu, anajipa umuhimu kuliko kawaida, na hii imepelekea hakuna umoja, na wakati Mungu anataka tuwe wamoja. Kwa sababu gani? Pasipo umoja, pasipo kutegemeana, pasipo kutambua uthamani wa mtu mwingine na ubora wa mtu mwingine, namna gani tunaweza kuujenga mwili wa Kristo? Sasa hivi unakuta kuna mchungaji anasimama kwenye dhehebu fulani, anazuia watoto wake au watu wake wasimheshimu mtumishi mwingine. What a shame. What a shame. Na ndio maana Mungu alitambua hii michanganyo, akaja kuvunja, sijui kuabudu kwenye mlima ule, sijui kwenye mlima ule. No, kanisa lako ndo mlima ule. Yeah. Kanisa lako ndo mlima ule. Na Mungu anasema, Yesu anasema, hamtaabudu tena kwenye mlima ule, wataabudu katika roho na kweli.